Najua wanakuambia ongea na watu vizuri eh? Alafu wanakuambia cheka na watu vizuri, usinunenune maisha yenyewe, kunywa maji mengi mjini hapa. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikuwa nafahamu, mimi tangu tarehe 15 imetangazwa kwenda tarehe 25 nilikuwa najua dabi ipo, ingawa hapa katikati kulikuwa kuna msuguano wao kwa wao.
Vuta nikuvute.
Ile ni mambo ambayo huwa yanatokea, sitofahamu ilikuwepo, lakini mambo kama hayo huwa wanamaliza ndani. Ila hii swala la mechi kuchezwa mimi nilikuwa najua, lakini nilikuwa najaribu kupush zaidi kwenye mitandao yangu kuwaambia mashabiki, brother, mimi Simba, mimi mashabiki ndo naishi nao vizuri. Nikwambie tu ule ukweli, kwa sababu mashabiki hawa ndo wanatupa viewers, mashabiki hawa ndio wanatupa sponsors, my endorsement na vitu kama hivyo, kwa sababu wanapokuwa wanakupeleka mjini, kwa sababu mashabiki ndo wanatupeleka mjini, na hata Simba mashabiki ndo wanawapeleka mjini.
Anapeleka mjini kabisa. Kabisa.
Leo hii bila mashabiki Simba hawezi kusajili wachezaji wazuri.
Kabisa.
Bila mashabiki Simba leo hii wasingekuwa na hiyo power ya kusema namtaka Mpanzu, sijui namtaka Hua ama MVP wanakaa pale. Hawa mashabiki wana operationalize Simba ili walete maendeleo. Wewe kumbuka kipindi cha nyuma, kipindi cha COVID, kuna mechi kadhaa zilichezwa bila mashabiki, ilikuwaje? Hakuna vibe kabisa. Lakini haya, Azam FC kama angekuwa labda na wao ndo wana mashabiki kama wa Simba, nafikiri wasingechukua ubingwa back to back.
Mechi ilikuwa kama mazoezi.
Lakini hawa mashabiki wa Simba kwa sababu wana sauti, wana operationalize, pesa zinatoka, watu wanasajiliwa.
Ah, wangekuwa nao
Sasa mimi niko upande wa mashabiki. Hiki ambacho Simba wamefanyia mashabiki sio sawa, na nimeposti muda sio mrefu pia, nimetoka kuongea asubuhi kwenye redio karibia masaa 2, nimegomba sana. Kwa nini? Kwa sababu tunajua wanafanyiana umafia wao na Yanga. Yanga wakiwa nyumbani, Simba hawapendi kuwapigia promo kwa sababu wanajua pesa zote zitaenda kwa Yanga, kwa wao hawatalamba chochote.
kwa Yanga.
We will all know that, tunafahamu hicho. Lakini je, hii ni mechi ya kumaliza msimu ambapo pia ni mechi ya kuamua ubingwa.
Simu.
Mashabiki wanatoka maeneo mbalimbali, mikoani, wapi, watu wanaweka pesa nauli kwa ajili ya wiki 2, wiki 3, mwezi mzima kujiandaa na hii mechi kwa sababu ya malazi, chakula na kila kitu.
Kujiandaa na mechi.
Alafu wapi taarifa kwamba mnacheza, alafu leo nakuja kuambia saa 7 unacheza. Sasa maana ya kuambia saa hizi kuna maana gani
Na muda huo kuna maeneo ambayo hujatokea watu wameamini kwamba game inaweza isiwepo.
kabisa? Kwa sababu mimi nakwambia mashabiki wa Yanga kabisa wengi tu wala hawaji kwenye hii mechi, sio tu wa Simba, wa Yanga tu hawaji.
Na kumepoza sana FRIJI BOVU.
Unajua wewe, hebu waonyeshe bana, waonyeshe.
Geuza
Yaani wakati tunazungumza hapa mashabiki wa Yanga wao wenyewe tu wameingiwa na ubaridi kwamba kama Simba hawajaenda kwenye press conference jana, hawajaenda kwenye mazoezi ya mwisho, hawana taarifa yoyote.
mechi
Ingia kwenye app, ukienda kwenye app anakuambia tunawashukuru kwa msimu mzima na nini, lakini unakuja kuambia leo ndo unacheza saa hizi, unataka uende na mashabiki wangapi?
nzima.
Wale viongozi wa Simba wakipangana pale sasa hizi, chukua bodi ya wakurugenzi, chukua viongozi wa klabu ya Simba wakae pale na wanachama ambao wamewapa taarifa hao wanaofahamu taarifa, watajaza uwanja huo.
Ah, haiwezekani. 60,000 watu wengi sana.
Na alafu hii ni mechi ambayo Simba anaenda kama mbabe. Simba hana cha kupoteza, amefungwa na Yanga mara nyingi.
Kabisa.
Simba ana quality, ana wachezaji ambao wanaweza wakashinda mechi. Why unashindwa kuwapa mashabiki wako hiyo nafasi waje waone hii mechi? Sababu una Mpanzu, una Kibu, una Mutale, hao wote wamewaka. Ukienda kwa Yanga unaona kuna mapungufu. Saa hizi alimeumia Dube juzi, unaona nani hayupo, Aziz Ki.
Aziz Ki ashaondoka.
Kocha ndio huyu kocha ambaye hata mbinu hana. Huyu kocha Hamdi Miloud Mafadlu, mtoto mdogo.
Ah, mbinu hakuna hapo.
Kocha ule anabebwa na wachezaji.
Akatoka ameingia, nyota imewaka Young Africa.
Kaka, ni maturity ya players wa Yanga na wachezaji wataki kujishusha. Lakini kwa mbinu anaachwa by far. Yaani yule Miloud anaingia mara tatu kwa Fadlu Davids. Fadlu Davids leo hii ana ofa nyingi mezani. Wewe utaona leo. Wewe utaona leo.
Tungi itakavyokuwa.
Anakuambia juzi ametoka kuongea mara baada ya mechi, anasema akakumbushia mechi iliyochezwa ile, Kibu anapigwa kwenye penalty box, mwamuzi anang'ata meno.
Okay.
Alisema akasema dunia inaona hii dabi. Anasema hii dabi yeye anaamini kama fairness itakuwepo, Simba anaenda kushinda hii. Na nilimuona kocha wake pia msaidizi namba 1 ukiacha Matola aliposti akasema Simba ana namba bora kuliko Yanga na amefanya vizuri tofauti na alivyoikuta msimu uliopita, alikuwa wana pointi 60 na kitu, sasa hivi wana 78, sio? Kwa amevuka level.
Kwa 69.
Amevuka level na msimu uliopita Simba alikuwa nafasi ya tatu.
Level kubwa.
Sasa leo kwa namna ambavyo timu imejengwa imekuwa imara na hao makocha 11 waliopo benchi la ufundi wa watu 11, mashabiki walitamani kuja kumalizia msimu kuona dhidi ya mtani, kuja waambia sasa wanamaanisha kitu gani?
Na waliamini ni mechi ya kisasi pia.
Ilikuwa ni mechi ya kisasi, na mimi kwangu mimi nitaendelea kulia na viongozi wa Simba, hawakuwatendea haki. Wanajua walichokifanya, lakini utawala bora na uongozi bora hauendi namna hii, unaenda sambamba na mashabiki. Simba wamechukua tuzo ya mashabiki bora.
Kabisa.
Leo hii unafanya unavyotaka, mara tiketi zile za tarehe 8 Machi nasema zitaenda sijui kwenye mechi hii ya leo.
Wakasema mechi ile RS Berkane na Simba ilikuwa ichezwe hapa, wakasema watu waendelee kukata tiketi. Wao wameshaambiwa na CAF mechi hamna. Unaambia watu endeleeni kukata tiketi.
Kukata tiketi
Haya, baadaye unaambia tena kwa Simba Day. Simba Day kama sipo. Haya, kama amesafiri ameenda nje ya nchi au kama hayupo kabisa duniani, maana yake nini? Kwa hiyo wasijaribu kuwahadaa mashabiki wao na kuwanyonya, wanawatesa, wanawaumiza. Leo hii Friji Bovu mimi natazamwa na watu wengi sana. Nikiwa upande wa viongozi nitaonekana mimi ni fala tu, kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa natafuta kitu gani? Okay, hawa mashabiki hawa tukutana nao barabarani huko, ndio tunaishi nao vizuri. Mimi naenda Zanzibar pale, wanakukimbilia Friji Bovu vipi, silipi hoteli, silipi nini, watu wanahudumia tu, watu wanachukua kipande bwana na kuhudumia mimi.
kwa gharama zao
Unaenda South Africa
wanagawana
Anaokota. Huyu anaokota pia.
unaokota, alafu leo usiwaseme vizuri, wameonea.
mpaka Saudi
Na what if Simba leo ameshinda mechi, ile vibe ya mashabiki kwa wapi?
kutakuwa kuna unyong'onyevu fulani.
Na kombe linakuja.
Kombe linakuja.
Of course kombe linakuja.
Ase mambo vipi bwana?
Kwema.
Bwana.
Bana kwanza jamaa yupo, nataka nimpe taarifa kabisa. Katika hizi timu mbili hapa kuna timu moja katika mkutano ule wa usuluhishi, kuna timu moja hapa iliweka sharti kwamba kufanyike anti-doping test, vipimo vya kitaalamu vya kuamua kama kuna wachezaji wanatumia vidonge vya kuongeza nguvu au aina yoyote ya kustimulate misuli ili wasichoke au waendelee kubaki mchezoni kwa muda mrefu. Kuna timu, si unanielewa? Kuna timu hapa imetoa pendekezo kufanyike vipimo vya anti-doping test, vipimo vya kitaalamu kabla ya mechi, yani wachezaji wapimwe, umeelewa?
Baada ya mechi au kabla mechi,
Kama wametumia dawa za kuchochea misuli na kuongeza nguvu kwa ajili ya
kuna matumizi ya dawa za nguvu.
Mambo ya ndani sana.
mchezo. Mambo ya ndani nawaambia. Kwa hiyo ndugu yangu mimi napasua tu.
Siku hizi.
I don't care mzee. Mimi
Don't care.
Ili yai ilishaharibika hivi.
napasua. Mimi napasua. Umeelewa?
Pesa
Sasa kwa faida ya vyombo vingine ambavyo ndio kwanza vinafika ni kwamba kwa taarifa ambazo nimepenyezewa, kuna vipimo ambavyo vitafanyika kabla ya mchezo, vinaitwa anti-doping test. Vipimo maalum vya kitaalamu vya kung'amua kama kuna timu imetumia dawa zozote za kustimulate na kuchochea nguvu, aidha usichoke au ucheze kwa dakika zile zile na vitu kama hivyo.
Kuongeza nguvu.
Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika kabla ya huu mchezo. Kwa hiyo sasa leo tutashuhudia kama kuna timu ilikuwa inatumia maybe hizi dawa, basi wakizikosa nafikiri inajulikana kwamba nguvu zitapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vipimo vitafanyika.
Hii kodi imekuwa ya ndani kwanza. Mimi na maswali mengi. Hii kodi imekuwa ya haraka, alafu umetushangaza kutuletea taarifa kama hiyo, taarifa ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuisikia.
Ndio.
Umeitolea wapi taarifa kama hiyo?
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi pia na vyanzo, na vyanzo vyangu mimi havinipi taarifa muda wowote, nanipa taarifa kulingana na muda taarifa inapotokea. Kwa hiyo kupitia vyanzo vyangu nimepewa taarifa kwamba kuna vipimo maalum ambavyo vitafanyika vya kung'amua kama kuna matumizi yoyote ya madawa ya kuongeza nguvu kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba wachezaji wanacheza kwenye uhalisia wao. Na of course hivi vipimo ni muhimu sana na ni katika criteria ambazo FIFA wamekuwa wakizipigania sana kwenye mpira. Matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu yanapigwa marufuku sana kwenye mpira sana.
sawa. Sasa
Hii ni taarifa mpya Friji Bovu. Wewe mzee wa friji ambalo haligandishi ndugu yangu, hii ulikuwa huna najua.
hii ya kupimwa hii. Kijana wangu si nimemrithisha friji siku hizi. Kwa vitu vigumu kama hivi kuna wakati mimi pia huaga na limitations zake.
Okay.
Yeye sasa hivi hana limitation. Kwanza huyu anakoishi, huyu unajua anakoishi. Bana, ni kweli of course ni jambo zuri na mimi pia nafurahia. Lakini paka uone watu wanataka kufanya hivyo vipimo, wamepata viashiria hivyo na kuna hizo dalili.
Kuna dalili.
Yaani sio tu, ngoja niwaambie kitu kimoja bwana Friji. Mimi
Pasua.
nikupe tu utajua mwenyewe.
Pasua baba.
Katika ile kikao cha usuluhishi kuna timu moja wapo ilipendekeza ifanyike hivi vipimo. Na sioni kama ni jambo baya, ni vipimo vya kawaida ambavyo vinafanyika duniani kote, na hata kuna mchezaji barani Ulaya ameshawahi kufungiwa Paul Pogba, nafikiri watu wanamjua. Alikuwa bandi kwenye mpira kwa sababu ya mambo kama haya. Alikutwa positive. Kwa hiyo katika kile kikao kile ndio kulipendekezwa Baadhi ya viongozi wa vilabu ambao naweka secret kwamba walipendekeza kufanyike vipimo vya anti-doping test, na sioni kama ni jambo baya. Kwa hiyo vitafanyika kabla ya mchezo, na ndio maana mnaona mchezo umekuwa na surprise nyingi, reaction za Simba dakika za mwisho wanakuja kutangaza mechi inachezwa, lakini vile vile kumekuwa kuna mabadiliko mengi ikiwemo mambo ya waamuzi. Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, unaelewa? Hivyo vyote havitokei kwa bahati mbaya, hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa planned.
Tuseme pia kuahirishwa kwa dabi ile ya tarehe 8 ina negativity na positivity zake. Yaani negative yake ni kwamba watu wamekosa ladha ambayo watu walikuwa wanahitaji, lakini faida nyingine imeibua mambo mengi sana ambayo pengine yasingefanyika mara baada ya ile dabi kuchezwa. Mfano kama hii hapa, mara baada ya dabi kuchezwa ili jambo lisingefanyika. Lakini pia hii kuleta waamuzi kutoka nje, tena waamuzi bora kabisa kutokea nchini Misri, mwamuzi amechezesha hadi nusu fainali ya AFCON, mechi ya South Africa na Nigeria, mwamuzi ambaye amechezesha mechi ya fainali ya Egypt Super Cup ile ya Ahli pamoja na Zamalek, mwamuzi ambaye amechezesha mechi za World Cup za vijana, leo ameletwa hapo kwa gharama kubwa. Jana nilikuwa naongea na Nasoro Hamduni, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Niliongea naye karibu dakika 20 kwenye kipindi, nikamwambia kwa nini mmefikiria hivyo, akasema ni jambo ambalo walikuwa wanalihitaji muda mrefu, lakini pia wanataka kuona dabi ya namna yake kwa sababu hii dabi sasa inafuatiliwa, tension imekuwa kubwa, promo imekuwa ya tofauti, kwa hiyo lazima walete waamuzi wote kutoka nje. Sasa kwa upande wa Yanga wao wanaumia waamuzi hawa kuletwa bila kushirikishwa. Sasa mimi najiuliza kwamba before Simba wao walishirikishwa, mbona Simba wamekaa kimya? Utajua nani anayehofia waamuzi kwenye dabi na nani ambaye huwa ananufaika zaidi na waamuzi.
Unataka kusemaje?
Nataka kusema kwamba ukiona mtu anashtuka, ujue amekuwa akipata favor ya waamuzi sana, na kwenye dabi hizi amekuwa akipata hizo favor dhidi ya mpinzani wake, ndio maana wameanza kuingiwa na mchecheto. Hiyo jana Ally Kamwe amesema tutapeleka malalamiko yetu TFF, mapendekezo yetu na maoni yetu kwamba swala kama hili waamuzi wanatoka nje, hatujashirikishwa na mambo kama hayo. Wao ushirikisho liweje? Kamati ya waamuzi.
Unajua mimi ninachokielewa kwa upande wa Yanga ni kwamba unajua mechi ya mwisho ya dabi maamuzi yalilalamikiwa zaidi yaliwafeva Yanga. Hiyo inaeleweka nafikiri. Kulikuwa kuna incidents nyingi ambazo pengine zingeamuliwa kwa tafsiri ya kisheria ya mpira ingepaswa kuwa penalty zaidi ya mbili ambazo Simba walinyimwa dhahiri shahiri. Pengine wanahisi, unajua binadamu kwamba bana, kwa sababu dabi ya mwisho tulilalamikiwa sisi, labda wameletwa kwa ajili ya kutukomoa sisi. Hapana. Mwamuzi anapotoka huko anashabikia labda Zamalek, anakuja hapa Simba na Yanga zote anaziona timu za kawaida, hazimgusi. Ukifanya foul ndani ya penalty box, Elie Mpanzu amekufinya, umemgusa, penalty. Umeenda kwa upande wa pili, Pacome amekufinya, umempiga buti, penalty. Kwa hiyo wa relax, wacheze mpira. Umeelewa? Mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa tafsiri za kisheria.
Kwa hiyo ndio vimeibuka hivi.
Na of course vitu vyote hivi havitokei kwa bahati mbaya. Haya mambo yanatokea yakiwa tayari
Acha endelee.